Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wapenzi mnaonisikiza, ninawasalimu nyinyi wote, na husia wangu wa siku ya leo katika haya hii ya Qur'ani ambayo inaitwa Surati Nisai, nisikize kwa makini na unisikize kwa lugha ambayo utaisikia ambayo ni ya sahihi inayotoka kwa ulimi wangu. Aya hii inatueleza kuwa ya kwamba enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja na akamuumba mkewe kutokana na nafsi ile ile na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi, na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana na jamaa zenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalieni, ni mwenye kuangalieni. Ndugu wapenzi, siku ya leo makusudi ya hii aya inajaribu kumaanisha nini? Usia wangu ni usia kutokamana na haya ninayo yaona na macho yangu, sana sana vijana wenzetu, vijana wenzangu, usieni vijana wenzenu, vijana wa kike na vijana wa kiume, ninaomba kuwahusia kupitia hii aya, tumcheni Mwenyezi Mungu na tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuongoza ama ametuumba kutuleta hapa duniani. Ameumba mwanadamu na akamtengelezea mwanamke. Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu na akamtengelezea mwanamke, isipokuwa sisi ambao tuko hapa duniani, wengi wetu hatujui umuhimu gani ambayo Mwenyezi Mungu kakuumbia sisi wanadamu, akaumba Adam na akamtengelezea mkewe ambaye anaitwa msaidizi. Usia wangu wa siku ya leo na wahusia vijana ambao wamejihusisha na zinaa, na Mwenyezi Mungu kutuumba mke na mume alitaka tukae chini na tuweze kutulia na tuepukaneni na zinaa na tuoane kama mke na mume. Kwa hakika mazingatio ambayo tunayoyaona kwa matv, tunayoona kila kona, watu wanagonjeka, watu wanaumia. Usia wangu kwa vijana wale ambao wamekataa kuoa, wamejihusisha na zinaa, hawataki kuoa, vijana hawataki kuoa, naye vijana wa kike hawataki kuoleka, wakiona kuwa ya kwamba hao bado ni vijana.
Kwa hakika ujana ni moshi, na mwishowe matokeo utakayoyavuna katika ujana utayavuna na utajutia, na mwishowe kizazi chako kitaharibika na utatamani urudi nyuma ukumbuke ujana, lakini imekuwa moshi, imepita. Vijana wenzangu, nawahusia kwa hakika kwa saa hizi, kwa sababu nimeona wengi wanaolalamika kwa runinga wanapotangaza kuwa ya kwamba nchi yetu haina madawa ya magonjwa kama zinaa, yale magonjwa ambayo ni sugu ama yamesimamishwa, matibabu hayo yamesimamishwa. Nayo vile vile ninawahusieni enyi vijana, hepukaneni na zinaa, hepukaneni kuonja, kupiga jaribu, unapiga huyu na unapiga yule. Siku hizi vijana tumebadilisha vijana wenzetu kama njugu, unaonja unaonja, ndio kabla ukule ushajua ladha ya kitu kilioko ndani ya hiyo njugu. Tuepukane na tuone haya madhara. Kwa hakika unaambiwa kuwa ya kwamba ukimwi ni ugonjwa unaouma, huwezi ukaamini, ila yule ambaye anaumwa ndiyo anaamini kuwa ya kwamba kwa hakika ukimwi unauma. Kwa hakika kuna wale walio kama sasa hivi vijana wa kisasa, wengi wao vijana wa kisasa wanaogopa kupeana mimba na vijana wa kisasa wanaogopa kupata mimba, ni heri ukimwi. Waogopi kupata ukimwi, wako na uwezo wa kuzuia wasipate mimba kwa sababu wanaiogopa, lakini hawana uwezo wa kujizuia wapate HIV. Tuliweza kudanganywa kuwa ya kwamba tunaweza ukatumia vizuizi ya kondomu kujizuia ili usipate madhara, lakini kwa hakika ndugu yangu, yale yote unayoyafanya gizani yanapomkera Mwenyezi Mungu, hata hiyo kondomu inakuwa ni useless kwako. Ni wangapi wanaotumia makondomu na zinapasuka, na ni wangapi wanaotumia makondomu na wanapata ukimwi? Kwa hivyo ninawahusia vijana wenzangu, tuweze kujikinga na tuweze kujitunza. Na kama wewe unaona kama mwili wako unakusumbua, ninakuomba kama wewe kijana, oa. Oa mke wako, na kabla ya nyinyi kukutana katika tendo la ndoa, mwende mkapime vifaa vya kupima HIV. Wajazuia kuingia Kenya, vifaa vya kupima HIV kwa makliniki bado zipo. Nenda mkapime magonjwa ya zinaa, kwa maana zinaa ni haramu na zinaa ni dhambi ya pili. Zinaa ni haramu na zinaa ni dhambi ya pili. Katika madhambi Mwenyezi Mungu anachukia zinaa, na zinaa ni haramu na ni haramu. Kuliko tuwe tukifanya zinaa, vijana wenzangu, ninawahusia usia huu. Tafuta mwanamke au tafuta mwanamume, tafuta chaguo lako unavyotaka. Usikubali kuonjwa, usikubali kupigwa jaribu kabla hujapelekwa kupimwa, hujapelekwa ama mjaenda kujuliana hali yenu, kwa sababu hiki kirusi unakisikia kwa ya kwamba ni kama kwaya, ni vile bado kija kukuguza, hujaguzwa nacho, hujashikwa na huo ugonjwa. Kwa hakika ni heri uumwe na jambo lina magonjwa mengine, lakini sio ugonjwa wa HIV. Wengine wamechukulia kwa ya kwamba ugonjwa wa HIV ni magonjwa ya kawaida, lakini tazama wale ambao wanaotangazwa kwa runinga, wanaolalamika, wanaolia, iwe ni vijana, wawe ni wasichana, wawe ni wamama, wawe ni wazee, washosho, wanalia, wanaathirika, wanahadhirika. Hakuna madawa ya kupunguza makali ya ukimwi. Ni jambo gani unalolifunza unapowochi kwa runinga? Washoshi, wakina nyanya, wazee, Kina mashosho, kina babu wanalia, wanaathirika. Unajifunza nini katika swala hilo? Wengine wamezaliwa nao kwa sababu ya kiburi ya wazazi wao, waliweza kuambiwa na hawakusikia. Wengine wamezaliwa na huo ugonjwa kutokana na kupuuza kwa wazazi wao. Na pia wewe unayepuuza, kama wewe kijana unapopuuza, ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia afya, wazazi wako wamejichunga, wakaoana, wakajuliana hali, ndipo wakaanza kukutafuta wewe kama kijana, ndio ukakuwa na afya. Usicheze na maisha yako kakangu, usicheze na maisha yako ndugu yangu, usicheze na maisha yako dada yangu. Nenda kabla mujakutana, kabla mujaoana, nenda mkajuliane hali, kila mmoja ajue afya ya mwenzake. Mwenye ukimwi atakutana na mwenye ukimwi mwenzake, obviously watazaa mtoto na mtoto ndiye ataathirika. Unapokula ujeuri wako na kiburi chako, mwishowe familia yako ndiyo itaumia. Na hawa wale unaowaona kwa runinga, wengi wao wanaotangazwa, wengine ni wale ambao wanakula sasa ghadhabu ya wazazi wao. Wengine walizaliwa na ukimwi, wengine wakazaliwa na magonjwa ya zinaa, lakini alitokamana na kizazi cha wazazi wao. Kwa hivyo wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia afya, amekupa afya, usipoteze muda na kujaribu jaribu, unajaribu huyu, unaonja huyu, unaonja yule. Ndugu yangu, kakangu, dada yangu, usijaribie future ya maisha yako. Na kwa hakika wewe ambaye hujashikwa nayo, unapoisikia unaona kama ni ugonjwa wa kawaida, lakini yule ambaye amepatwa na kirusi hicho, kwa hakika anasikia makali yake, na hata akikuhusia wewe, unaposikia kwa runinga, hayo mawaidha yanaonesha kuwa ya kwamba yanatuhusia sisi, wanatuhusia sisi ambao tuko na afya njema ili tuweze kujitunza. Usiamini kondom kuwa ya kwamba utakutana na mwenzako utaenda kutestiwa na kondom. Ya Mungu ni mengi, ya mwanadamu ni machache, ya kuku ni mayai. Kwa hivyo ndugu yangu, ninakuomba kama wewe unayenisikiza, jaribu kujichunga na uchunge afya yako. Maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi, na kila mmoja anatamani aishi milele, na kila mmoja anatamani maisha. Sidhani kama kuna yule ambaye hatamani maisha. Unakuta mtu uko na mali, uko na kila kitu, lakini kwa sababu ya tamaa ya maisha unatamani uishi milele, uendelee kutafuta mali zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ya kwamba maisha ni muhimu kuliko tamaa ya ulimwengu. Ukiwa na tamaa, wakati utatekwa, wakati utanaswa, wakati utashikwa na magonjwa, kwa hakika hauta enjoy life yako, hauta enjoy pesa zako, hauta enjoy maisha yako, hauta enjoy mke wako au mumeo. Kwa hakika hauta enjoy familia yako. Kwa maana unapogunduliwa kuwa ya kwamba uko na HIV, unasikia hata aibu kukaa katikati ya jamii yako. Unasikia hata kukaa mahali na wenzako ukiwatafsiria kuwa ya kwamba una HIV ambayo ulisakwa, ulitafuta we mwenyewe ukaisaka kwa wenzako kwa sababu ya ujeuri wako na tamaa zako. Hamutaki kufanya nini? Hamutaki kuoa, hamtaki kuoleka, lakini mnataka kukulana, mnapenda kukulana, mnapenda kujaribiana, mnapenda kutestiana, mmekuwa kama testa. Una testi huyu, una testi yule. Unaona kama wewe bado ni kijana. Ujana ni moshi, ujana usikudanganye. Utesti maisha yako, ujaribu maisha yako, ukaipate yako na virusi ama yakakutwe na janga. Huo ndio usia wangu wa leo. Ninashukuru. Endelea kufuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa kwa YouTube na usubscribe na like pia muweze kushare.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.